Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala Qaf wal Qur'anil Majid. Wassalatu wassalamu ala sayyidil qainati al-musharraf al-mu'abbad min abid wa ala alihi wa sahbihi fahaula'i wa'ada Allahu lahumul husna faminhum shaqiyyun wa sa'id. Amma ba'd, katika kipindi kilichopita tulieleza vita vya Khaibara na ngome kuchukuliwa ile ya Khaibara ambapo wakazi wake walikuwa ni Banu Nadhir. Lakini leo tutatizama ngome nyingine tatu zilizochukuliwa ambazo zinatokana na Mayahudi au ni sehemu ambazo walizokuwa wakikaa Mayahudi ambao walitaka kuleta upinzani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakapewa habari au taarifa ya kuingia katika twaa, lakini wakaenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowashambulia, kisha akawa amechukua dola zile. Sehemu zenyewe, sehemu ya kwanza kabisa ni Fadak. Fadak ni kijiji au ni sehemu ambayo baina ya hapo Fadak mpaka Madina ni kiasi cha mwendo wa siku mbili kwa mwendo wa wapandao farasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka katika Khaibara moja kwa moja akaelekea katika kijiji hiko cha Fadak, na alipofika pale Fadak akawataka wawe katika toa yake, wawe chini ya utii wake. Ikawa wamekubali moja kwa moja kwa sababu walishasikia yale yaliyowafika watu wa Khaibar. Kwa hivyo wakaja wakakubali na wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam azilinde damu zao, kwa maana asiwaue na wala asichukue mali zao. Lakini muda huo huo kuna watu kutokea Taima, nao ni Mayahudi. Hiyo Taima ni kijiji ambacho kipo pembezoni mwa miji ya Hijaz, ambapo pia hutumika wakati mwingine kuwa ndio njia ya kuelekea katika miji ya Sham. Walisikia yale waliowafika watu wa Khaibar. Moja kwa moja wao hawakusubiria mpaka vitokee vita kwa upande wao, bali walitaka suluhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na suluhu yenyewe ilikuwa kwamba asichukue ile ngome yao, awaache katika makazi yao na wala mali yao asiichukue. Na wakaridhia kwamba wakae katika miji ile kwa kulipa kodi, kama vile ambavyo sisi tunaona kwa wale wanaofuatilia Ottoman, ile miji ya Uturuki ambayo imetawaliwa na Wamongoli inakusanya kodi halafu inaenda kupeleka kwa Wamongoli, kwa sababu wao ndio watawala. Kwa hiyo wamewaacha wakae, lakini kwa kodi. Ndivyo hivyo walivyofanya watu wa Taima, wakakubali kulipa kodi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kuna watu Mayahudi wa sehemu inayoitwa Wadi al-Qura, ni sehemu iliyokuwa baina ya Madina na Sham. Hawa Mayahudi wao walipewa habari au walipewa ujumbe na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wawe katika toa yake, lakini wakapinga wazi wazi na wakaua baadhi ya Waislamu. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaendea na kuwapiga mpaka akachukua ngome yao, kisha akaiacha ile ardhi kwa watu wao, lakini akawapa masharti, kwa sababu walikuwa ni watu wa kilimo. Akawaambia, kilimo mtakacholima katika kila msimu mkivuna, nusu tu ndio mtakaoichukua, lakini nusu nyingine itaenda kwa Waislamu. Kwa hivyo baada ya hapo sasa ikawa Mayahudi hawakuwa na nguvu tena, na Waislamu wakasalimika kutokana na shari za Mayahudi na wakaendelea na mambo mengineyo. Insha Allah katika kipindi kijacho tutaendelea kuzungumzia matukio kadha wa kadha yaliyotokea katika mwaka wa saba. Bado tupo katika kuelezea mwaka wa saba tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina, lakini hasa tutakachogusia kipindi kijacho ni umra ile ambayo imeitwa umra ya kulipa, kwa sababu katika mwaka wa sita Mtume hakuweza kwenda umra. Nakumbuka katika Sulhul Hudaybiyah walivyokubaliana pamoja na watu wa Maka kwamba miongoni mwa makubaliano yale manne, mojawapo wasiingie katika mji wa Maka na kufanya umra katika mwaka ule mpaka mwaka ujao. Kwa mwaka ujao ndio mwaka huu wa saba ambao tutakuja kutizama ilikuwaje umra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wafakana Allahu lima yuhibbuhu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.